Kila siku kazi ni hiyo hiyo, nafanya kazi lakini hawanilipi. Naambia boss, mimi nataka pesa nitumane Kenya, wananiambia maliza contract kwanza ndo upate hiyo pesa yako yenye imebaki.
Ahlan wa sahlan ladies and gentlemen. Ama kwa hakika nawaleteni taarifa za hamaki, nawaleteni taarifa za huzuni. Leo hii imefikia kipindi ambacho madada zetu na wasichana wetu haswa walokwenda Saudia kwenda kujitafutia maisha, kukidhi maisha yao, mahitaji yao, matakwa yao na wanao walowaacha huku nyuma Kenya, warejea tena nchini Kenya kwa huzuni, kwa hamaki, kwa vilio, kwa kuwa dhana na fikra zao walizofikiria wao kwamba wakienda Saudia watakidhi mahitaji yao hayakuwa hivyo. Madada zetu leo warudi toka Saudia kuja Kenya kwa kulia, kwani wanapitia changamoto za kuteswa kingono, changamoto za kuteswa kwa kutotuzwa mishahara yao ama kunyimwa ama kupawa mishahara kwa njia ya nusunusu isoweza kusaidia chochote katika maisha yao. Wengi wa madada zetu pia wanapokuwa huko wanahujumiwa, wanafanyiwa dhulma kwa kuchapwa, kwa kupigwa, kwani hawana nasaba na familia zao huko. Basi imewapelekea madada zetu wengi wao tu kurejelea nchini. Wapenzi watazamaji, wengi leo hii kama hivi utakavyosikia, kama hivi utakavyotizama, kwa hakika ni matatizo na ni changamoto na ni pigo kwa sisi sote kama wananchi katika nchi yetu ya Kenya na serikali pia vile vile.
Nilipokonywa passport kwa mlango, sijaingia ndani. Nipatie hiyo passport, nikampatia. Alinosha mkono na simu, nikampatia paka simu.
Kilichofuata ni matukio ambayo anasema kamwe hawezi kusahau. Anadai kunyimwa mshahara kwa zaidi ya miezi 6 licha ya kufanya kazi kwa saa nyingi. Kidambi Omar Mwajefwa naye aliondoka nchini mwaka 2019 na kurudi mwaka 2022.
Kila siku kazi ni hiyo hiyo, nafanya kazi lakini hawanilipi. Naambia boss, mimi nataka pesa nitumane Kenya, wananiambia maliza contract kwanza ndo upate hiyo pesa yako yenye imebaki.
Wapenzi watazamaji, wapenzi wasikilizaji, wajua iwapo utasikia kwamba mtu amejitosa ulingoni pamoja na wenzio kwenda Saudia leo hii ama katika nchi za Arabuni, kwa hakika huyu bwana ametafuta kazi ama huyu dada ametafuta kazi na akakosa nchini mwake, basi akaamua kusudi kufanya mambo ya somana kama uroda, kama uwizi, na kujitwika katika anasa zisizomana. Wengi waliamua kwenda Saudia kwenda kujitafutia, na iwapo wamekwenda huko hawakukidhi mahitaji yao kwa kudhulumiwa, wamerejelea Kenya. Basi mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, haya ndiyo mambo yanayowapelekea haswa madada zetu kujipata katika maisha ya somana, kujitwika katika vitendo visivyo na maana katika maisha yao. Baadhi ya mambo kama hayo, mpenzi mtazamaji, msikilizaji, ni kwamba wengi wajipata katika uroda mjini, wengi wajipata wakifanya mambo masala ya wizi, wengi wajipata wakijinasua katika starehe zisizomana, yani wanafanya starehe mjini kusudi waweze kujinasua kutokamana na mawazo, misongo ya mawazo, kutokamana na shida tu kimaisha. Mpenzi mtazamaji, leo hii wengi warejelea nchini Kenya kwa kukosa ama kutoweza kulipwa, kufanyiwa mambo ambayo hata wewe leo ukasikia hutopenda kutaka nduguyo akwende kule Saudia. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, hili linafaa kuwa pigo kubwa tu kwa serikali yetu ya Kenya kuweza kugeuza mienendo ya mambo yanayofanyika katika idara hizo za kibalozi, kwani huko ndiko madada zetu na vijana wetu wanapatana na wajumbe wanaowalaghai kwamba watakwenda kupata shughuli, watakwenda kupata kazi katika nchi hizo za Arabuni. Kumbe si shughuli, ni kuwauza wao kwenda kuteswa, ni kuwauza wao kwenda kuteswa kingono, ni kuwauza wao kwenda kunyang'anywa passport zao Na kuwekwa katika kazi zisizomana, si kufanya kazi za nyumba tena, lakini wengi wajipata wakichapwa, wajipata wakinyongwa, wengi wajipata wakifanya shughuli na mambo na starehe zisizomana kusudi kukidhi mahitaji yao. Hawakuenda kufanya yale walostahiki wao kufanya, lakini kusudi kukidhi mahitaji yao wajipata wakifanya mambo ya somana, kuhujumiwa, kudhulumiwa. Basi ni pigo kwa serikali yetu ya Kenya kuweza kuangazia mambo kama haya, kugeuza miondoko na matukio katika sekta hizo za kibalozi nchini Kenya ughaibuni, kusudi kuweza kujinasua na shida na kashfa kama hizo wanazozipitia madada zetu na vijana wetu katika nchi hizo za Saudia na Arabuni kwa ujumla.